Hello, hello, my besties, my beautiful, beautiful community. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching me from. I hope you're good. And we thank God for the gift of today, for the gift of life today. Yeah, if you're watching this video, it means that Mungu amekupenda leo. That's why you are still breathing, you can watch, you can run and all that. We thank Him for the gift of life. So if you're new to this channel, like this video, subscribe, don't forget to turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, YouTube will definitely notify you. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support and thank you so much for always coming to show love. So guys, if you're new subscriber, welcome and feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes. So let's dive straight to the video of today. So my guys, now today's video, and this gonna be interesting. We are going to look at the things that made Oga Obinna and Dem wa Facebook stuck together despite what they went through, despite what Obinna is going through right now. At the moment, there is a lot that is happening in Obinna's life, but with God everything itakuwa sawa. So tunajua that Obinna hajaanza kupigwa vita tu ati juzi juzi, no. Hii kitu ni kitu ilianza mapema sana sana sana. Ile time tu akiwa tu pale chini, akiwa mbichi, akiwa tu Haijaanza ati saa hii, no. Ni kitu ilianza kitambo. And let me tell you, adui akiona uko na potential ama uta make it, anaanzanga kukufight hata before ukuwe na ile stem. Ushaona mti ni stem ama ni roots hizi za kujishikilia. Before uanze kujishikilia, before ujielewe, hapo naye shetani enemy anakuanga ashaanza kukufight kitambo sana. So ye na Dem wa Facebook haijakuwa rahisi kutoka anza kushikilia udem, and we know that of course Dem wa Facebook is not the first lady or the first person Obinna amesupport kwa this industry. Obinna ni ule mtu kwa na ile good heart, ako kind, ako caring, anataka at least mtu around yeye, anataka tu kumuelevate, anataka aone pia akiwa kama yeye, akiwa pale juu. So and ukitry kuangalia background ya Oga Obinna ndio kitu umuinspire afanye vile anafanya, cause background story yake ni kitu tu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Same case to Dem wa Facebook. And kuna kitu nishai realize, yani Obinna ni kama ushaiona mwizi akitembea na mwizi ukuwa mwizi. So for Obinna, ukikaa around Obinna utachange, utaanza kukua kind, utaanza kuwa selfless, yani tu ukuwe ule mtu wa kutaka tu kushare na watu wengine, kuwa support and all that. That is Obinna. And Obinna, you deserve the flowers. Receive your flowers, Obinna. So kuna this thing ambayo imefanya watu wakuwe pamoja, wabaki pamoja despite what wamepitia. It's all. Wamepanda, wameshuka, wamepanda, wamesijui wameendaje, but at the end wamebaki tu wakiwa very strong, wako very strong. And guys, one reason as to why bado wako together, it's God. God first. Kama si God, hawangekuwa kwa hiyo umbali, hawangekuwa hapa. Cause guys, sijui kama hii mtakumbuka, you remember there was a time kulikuwa na tu mambo tu kwa online, and kuna this man, this guy, yeah, kuna this guy ambaye I think it was back last year, kuna huyu jamaa alikuwa anasema that oh, Obinna ako na lot of many YouTube channels, anafaa apunguze, at least ape watu wengine space, other content creators. By the way, ni kitu haikuwa rahisi kwa mitandao, but watu wengi sana walijitokeza wakadefend Obinna sana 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 sana. Cause huyu ni mtu anajituma. Huwezi wewe utakaa pale chini uko na channel moja, hakuna limits by the way, ati hakuna limits ati unaambiwa hufai kupitisha ati 2 YouTube channels or 3 or more.
Uko na right, ukitaka hata 100, just go for them. But this guy anataka sijui Obinna sijui afanye nini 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 nini. Hiyo ni hard work yake. Huyu jamaa alianza kujituma mapema. So watu wakaambia this guy aache wivu and ajitume kama vile Obinna anajituma. Of course akitaka aende pia afungue zake. So yani hawa ma haters hawajaanza tu ati juzi juzi, ni kitu ilianza mapema, but ile kutrust in God imewapigania. Ile trust in, ile kuomba, ile kuamini in God, God amewafaitia, and at the end bado wanaibuka kuwa washindi, because bado pia they are still moving on, wanapiga kazi zao pale safi sana. And also another thing, parents support. Pia wazazi huingililia, because you know parents pia watch, wako kwa hii online, wanaona anything yenye ina happen, and so ile encouragement inawasaidia a lot from parents, siblings. How many times nani Leslie, that is Obinna's brother, amejitokeza and akatetea or akakanya watu, akawaambia they should stay away from these two people. Ni vile wanaona ile kwenye hao watu wametoka, so hawawezi waachilia tu hivyo watu wakuja kuharibia ile time wao wenyewe wamejijenga wenyewe. So that's why hata sister Obinna pia huongea sana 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 sana, pia akiona mambo huku imechemka anajitokeza anaongea, and hiyo kuongea pia inafanya haters wanapungua. The other hand, wazazi wa Dem wa Facebook, kila time anafeel ako down, wanamu encourage, wanamu advise, and mambo ina move, mambo inasonga. So God, parents, manze, and being humble. Kukuwa humble ni kitu very important. Obinna ni mse utapatana naye kwa rodi, mwambie Obinna nahitaji pic, hata kupea picha. Amepatana na women people kwa streets, wanamwambia Obinna tunaweza piga picha, and anamwambia kuja tupige. Same case to dem wa Facebook, hata akiwa super kuna video ana shooting and then mafans wanakuja wanapiga picha and all that. That is what inaofanya hadi saa hii they are still together, stuck together. Yani wacha God tu awa bless more and more, kwa zile kazi wanafanya. Yo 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 guys, if you got another reason, let me know down there. Let me know down there in the comment section, and make sure that subscribe, like, comment, share, turn on the notification bell, and let's meet. Bye bye.